Nina uhakika mpaka sasa hivi hizi takwimu sikuomba kwa ajili yenu, mmekuja kwa sababu mnamwamini Dr. Samia. Takwimu hizi nimeziomba kwa sababu ya wale walioko nyumbani ambao wengine wanachungulia kusema hivi ni kweli, lakini vyombo vya habari vimeamua kuwafikishia taarifa sahihi. Takwimu hizi zinadhihirisha ya kwamba Mheshimiwa Rais hatumdai, kwa sababu kila ombi analopelekewa anahakikisha anatoa majibu. Yeye ni washahidi na waliosimama ni viongozi wetu, ni wabunge wenu, mnajua wanachokisema na maeneo wanayoyataja mnayajua. Nyinyi ndio wa kuthibitisha, kwa sababu ndio mnaoishi kwenye hiyo mitaa, si ndio kweli? Baada ya hapo, ningetamani nisiondoke hapa bila kumsikia hata mwananchi mmoja. CCM oye! Sijasema mnyanyuke, nimesema ningetamani. Sijasema mnyoshe vidole, nimesema ningetamani. Wakati mwingine, kwa nini tunatamani? Na sisi tupate picha halisi ya kile tunachosoma kwenye makaratasi na kilichoko mtaani. Unaweza kusoma kwenye makaratasi taarifa ikawa nzuri, ukatembea kifua mbele, kumbe wananchi wanakuzomea kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Uzoefu wangu unaniambia kwa muda huu mfupi na uzoefu wa kufanya kazi serikalini, unapompata rais mwema na mwenye moyo wa upendo kama dada wa kanda ya Ziwa Dr. Samia Suluhu Hassan, unakuja kukutana na watu ambao wanawahudumia wananchi kama vile watumwa kwenye nchi yao. Ziko ofisi ambazo kila siku utapewa tarehe, njoo kesho, njoo kesho kutwa, hayuko, faili lako hatulioni, dokumenti yako imepotea, hatuna hela ya mafuta. Inakuwa ni kuzunguka zunguka tu. Sisi wenye ilani tunataka sana wananchi wawe na furaha na serikali yao, ili tunapoomba kula mnatupa kula kwa furaha. Maelezo yaliyotolewa hapa ni mazuri sana. Changamoto zilizobaki ziko mbili. Changamoto ya kwanza ni rushwa katika utekelezaji wa miradi. Unakuta rais ameleta pesa ya madarasa, watu wanapiga wanajenga chini ya kiwango. Ameleta pesa ya ujenzi wa kituo cha afya, watu wanahangaika. Baada ya kufanya ile kazi, wanataka kuchukua fedha kwenye ile kazi. Lakini la pili ni uzembe tu. Kuna watu wengine ni wazembe tu, yaani unajiuliza hivi hapa ofisini kwani wale? Wewe niulize swali, ushawahi kwenda kwenye duka ukakutana na muuza duka, utafikiri wewe ndio umekosea kwenda kununua kwenye hilo duka? Au bwana bakeko? Au unaenda sehemu kwenye kabaa unamwambia ninaomba Pepsi, anakuambia hakuna. Unamuuliza kuna soda gani? Anakuambia wewe unataka soda gani? Si nimeshakwambia nayotaka. Unaambia usitafutie Coca. Na hiyo tumeishiwa. Yaani unaenda kwenye duka lake, unaenda kununua bidhaa ili apate yeye mshahara, apate mapato, lakini majibu anayokupa kama wewe umekosea. Wako kwenye maofisi yetu. Hawa ndio wanaomchonganisha Dr. Samia na wananchi wake. Wengine wako kwenye idara zetu za ardhi. Wengine unafikiri umefanya si kosa la namna gani? Mtapata nafasi ya kusema.